Jana usiku ndo album ya Harmonize Afroeast iliwekwa kwenye kila digital platform, kwa maana ya kwamba ilizinduliwa pia kipande cha Mlimani City. Ni album ambayo inapatikana kwenye kila digital platform sasa hivi. Ni album ambayo tayari ina ngoma 18 na ameshirikisha wasanii tofauti tofauti humu ndani wa Afrika, I mean wa Tanzania, nje ya Tanzania na wale ambao wametoka kabisa nje ya East Africa. Namwongelea mtu kama Burna Boy anapatikana kwenye album hii, Yemi Alade pia anapatikana kwenye album hii hapa, lakini pia mtu kama Lady Jaydee kutokea Bongo anapatikana kwenye album hii. Nitakusema Harmonize mwenyewe. Mr Blue pia anapatikana kwenye album hii. Kutokea Kenya pia Khaligraph na washikaji wengine tofauti tofauti, hatuwezi kumaliza tukisema tuwataje. Hiyo haikuwa story kubwa sana. Story kubwa zaidi ni kuhusiana na post kutokea kwenye page ya Diamond Platnumz ambayo tayari mpaka sasa hivi ina kama masaa 12 hivi yaliyopita. Ni post ikionyesha cover, ikiwa inaonyesha list ya ngoma za Harmonize, yani album yake, na iliandikwa kwenye caption iliandikwa "Make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize Afroeast, available in all digital platforms." Sasa posti hii hapa ilikuwa imewashangaza watu wengi kwa sababu kulikuwa kuna stories za kwamba Diamond pamoja na Harmonize hawako sawa. Tumekusogezea kwa ukubwa zaidi kuhusiana na story hiyo hapo, but all I wanna tell you ni nataka nikuongezee nyama kwenye story hii. Ni post ambayo ina zaidi ya likes 150,000, 45,000. Ina zaidi ya likes hizo, lakini ina zaidi ya comments 21,227 mpaka sasa hivi ambapo naongea na wewe, na ni mastaa tofauti tofauti wamekuja kucomment kutokana na ukubwa. Rayvanny alikuja kuandika "That's how it's supposed to be done", akaweka vi-emoji vya moto sana. Alikuja Professor J akaandika ya kikubwa sana hii Nasib, big up. Shilole akaandika safi, akaweka vi-emoji vya love. Alafu Shetta akaweka kiemoji cha kukubali. Lavalava akaweka kiemoji cha moto akaandika lion. Jux akaweka kiemoji cha kukubali pia. Faisal akaweka viemoji vya kopa kopa. Mtangazaji Sky akaandika "King supporting the prince, daddy supporting his son, you are blessed my bro." Hanscana akaandika kubwa. Country Boy akaandika yes sir, akaandika hashtag Simba, na washikaji wengine tofauti tofauti ambao siwezi kuwataja wengine nimeona, lakini comment pia ya Mwarabu Fighter humu ameandika hii imekaa poa sana Diamond Platnumz, na washikaji wengine ambao waliamua kuja kucomment kwa kuonyesha kwamba wameguswa na posti hiyo. Labda ni kwa sababu kulikuwa kuna stories za kwamba Diamond pamoja na Harmonize hawako sawa at that time. Mimi naitwa Danzo, Mr Update wako. Sababu ya mimi na wewe kukaa sasa hivi kwenye meza, nataka nikusogezee baadhi ya sababu ambazo nimezitoa kwenye mitandao ya kijamii ambazo watu wengi wameamini kwamba labda ndio sababu kuu za Diamond kuposti album ya Harmonize sasa hivi. Nimeambatana na mwanangu huyu mshikaji anapatikana sana kwenye story za siasa, lakini nikaona why not leo tukae tupige story kuhusiana na hili swala. Anaitwa Mkogoti. You good my brother?
Yeah, so blessing bro.
Kabisa.
Yeah.
Misha ni aje?
Ah, tunapumua ndugu yangu, na ndo kitu cha kwanza zaidi. Ukishaamka asubuhi uko fresh, unamshukuru Mungu, afu mambo mengine Mungu anakuwa na bless.
Yeah, true that. Yeah,
Yep.
that's very true. Uliona post ya Diamond?
Nimeiona na ndo niko hapa pia naendelea kuangalia. Katika watu ambao pia umewaacha, kuna mtu anaitwa Chipukizi, huyu ni comedian mkubwa sana Kenya. Lakini pia kuna Uncle Shamte naye.
Babake Diamond.
Ni babake.
Babake, si ndo mtu mume wa mama.
Tuishi humo naye alikuja ka comment hapa akasema Nasib. Yeah, that's so far ndo ambao nimewaona ambao umewasahau kuwataja.
Kwako umeipokeaje?
Ni kitu kizuri kama alivyosema Sky kwamba Dingi anamsupport mtoto. Ni kitu poa kwa kuonyesha support, lakini pia kuonyesha love. Mtu ametoa album unamsupport kama ambavyo alikuwa anamsupport tangia anatoka. In fact yeye ndo amemtoa, si ndio? So ni baba kumsupport mtoto ni kitu kikali sana, na ni kitu ambacho wazazi wengi hawasupportigi watoto wao sana. Kwa ukimwona baba anamsupport kijana wake kutimiza dream zake ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Kubwa, yeah, true.
Yeah, sure.
Comments zimekuwa nyingi, watu kila mtu amekuwa na comments zake.
Yep.
Kila mtu ameleta maoni yake. Umeona bwana. Kuna maoni tofauti tofauti, and moja kati ya comments ambazo nimezikutana nazo sana Instagram, watu wanasema Diamond alipost ile album ni kwa sababu yeye mwenyewe ana mapenzi binafsi na Harmonize.
Yeah.
Umeona bwana.
Yep.
Nikasema why not, kwa nini tusijadiliane na hili? Mimi naona kama ni kweli hivi.
Kuna asilimia za ukweli, na nikifuatilia pia ushawahi kuniambia kwamba since Harmonize anakuwa signed WCB alikuwa ni mtoto wa Diamond, si ndio?
Yeah.
Na pia Harmonize kusainiwa WCB ilikuwa ni Diamond push yake na Mama Dangote kidogo kama sikosei.
Yes. Exactly.
So
Watu wengi walikuwa hawajaona talent ya Harmonize kama ambavyo Diamond alikuwa ameiona.
sure. Yeah. Yeah.
Na nadhani pia Harmonize ndo msanii ambaye alikuwa aliinvestiwa pesa nyingi sana. Umeona? Na kulikuwa kuna, unajua kulikuwa kuna kipindi walikuwa wanaitana pacha.
Kuna baadhi ya videos Instagram zile unaziona, hata kwenye video ya Kwangwaru nafikiri pale wakati Harmonize sijui amesusa amefanya nini, Diamond Platnumz yeye kwenye behind the scene Diamond anamfuata anamwambia Pacha, Pacha mbona umesusa, sijui umenuna, sijui yeah.
Ukiangalia behind the scenes ile pacha, mbona unaona, yes.
So nafikiri kuna level kwa amefikia like yeah, these brothers are two brothers.
Yes.
Yeah.
Hata hivyo pia ukiangalia hata wakati wanaenda Diamond anazindua Wasafi TV, sehemu tofauti tofauti alienda na Harmonize kupata sijui kibali, kutafuta, yes.
Sure. Yeah, kuna vifaa, kuna clip moja ishae kutrend pia wakiwa Kariakoo, mashabiki wakajaa nje, ilikuwa Diamond na Harmonize.
Yeah.
Yeah.
So walikuwa wametengeneza urafiki kiasi kwamba walikuwa sio mtu na bosi wake, ni mtu na kaka yake au mtu na ndugu yake kabisa yani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo point ya kwamba Diamond ameamua kupost out of love, yani kwamba this is my young bro, aside all, unajua yani kwamba mbali na yote mimi na aga love. Kwa hiyo mi kwangu naona kama ni tick hiki ambacho washikaji wamekisema.
For him. Kumekuwa na story pia za tangia Harmonize atoke WCB, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz. So pia labda kuna comment uliokuwa unasema kwamba maybe Diamond anatafuta njia ya yeye kutoshindanishwa na Harmonize.
Yeah.
So ili asishindanishwe akaamua posti ili maybe kuwa prove wrong ambao wanasema kwamba okay, wanajaribu kuwashindanisha Diamond na Harmonize.
Yeah.
Hiyo pia inaweza ka make sense.
Kwamba okay, kwamba nyinyi mnataka kunishindanisha, alafu mimi sitaki kushindanishwa na huyu bwana.
Yeah. Sitaki kushindanishwa na mtoto wangu.
Kwa hiyo namsupport.
Iko unyama. Hata in a business way pia inaweza kuwa nzuri kwamba msini compare na mtu ambaye nimemtengeneza
Kwa hiyo mimi namsupport huyu jamaa kuonyesha kwamba mimi siko katika engo ya kushindana naye, nipo katika engo ya kumkuza.
na msupport. Yeah.
Yeah, that ina make sense kwamba jamaa hataki kushindanishwa naye.
Na, lakini pia inaweza kuwa threat.
Threat ya kwamba
Like, yo kid, you huwezi kushindana na mimi, let me support you. Kama unataka kushindana na mimi, me I don't want that battle.
I don't know, lakini pia nimeona kumekuwa kuna comments, I mean mashabiki wanamwattack sana Diamond kuhusiana na Harmonize, and sioni Diamond akijibu. Kwa hiyo pengine labda ni kweli hataki kushindanishwa na Harmonize.
Yeah, iko sawa.
Kulikuwa kuna comment ya kwamba imekaa kibiashara zaidi, alikuwa anataka kugrab attention Diamond.
Yule naye ni mtu ambaye kila siku anatamani kuwa anaongelewa. Si umenielewa? Ni mtu ambaye kila siku hataki kukauka midomoni mwa watu. So in a business way pia ni kwa sababu tunafahamu kilichofuata. Kilichofuata baada ya ile posti, kilichofuata nafikiri tunakifahamu sana.
Aliposti tangazo la rangi.
La ubalozi wake ule ambaye alitupeleka pale tukajua tunaenda
Muongelea Tanasha.
wewe. Kumbe anaenda kupewa ubalozi bwana.
Kwa hiyo watu wengi wamechukulia kama ilikuwa ni kuvuta attention kwenye page yake, kwa sababu Diamond ni mtu anapenda sana yani akili moja kubwa ya Diamond ni kwamba ni mtu ambaye anaweza sana kukufanya wewe umfuatilie.
Yeah, sure.
Na akajua kabisa sasa hivi hapa ana trend sasa hivi ni Mkogoti.
Yeah.
Acha mimi nitembee na Mkogoti.
Hiyo iko sawa sana kwa sababu tukiongelea kuanzia juzi na jana, nafikiri hii album launching ya Harmonize ilikuwa ni kitu ambacho kinaongelewa sana.
Imeongelewa sana. Yeah.
Huenda pia in a business way akaangalia, huyu jamaa mimi sitaki asije akanishinda au akanipita hapa. Acha na mimi nipite hapa hapa, kwa hiyo anapita yeye kwa sababu mimi ndo baba yake.
Umu umu. Kwa hiyo akaamua kupita nayo, akampost tapo, afu watu wengi wakaenda kwenye page yake, then baada ya post ile tangazo.
Tukala ubalozi pale ukapita pale. Yeah, jamaa mjanja sana.
Okay. Na comments nyingine ambayo nimekutana nayo, na that's obvious ndio inatufungia, ilikuwa ni comment ya kwamba Diamond anataka kuweka usawa kwa mashabiki. Umeona bwana. Wengi ambao walikuwa wanaielezea hii point walikuwa wanasema kwa sababu kumekuwa kuna stories za kwamba Diamond hayuko sawa na Harmonize.
Umeona?
Sure.
Kwa hiyo alikuwa anataka kuweka kwamba yo guys, nyinyi mnahisi hatuko sawa, lakini sisi binafsi tuko okay tu, tuko sawa tu, yani hatuna noma. Umeona bwana? Kwa hiyo alikuwa anataka kujaribu kuwaambia mashabiki wa Harmonize kwamba mimi sina tatizo na msanii mnayemshabikia, lakini pia kuambia mashabiki wake kwamba mimi sina shida na msanii ambaye ameondoka kwenye WCB. Na hii imejenga picha nzuri kwa sababu pia nimeona Esma akapost baada ya Diamond, Romy Jones pia akapost. Kwa hiyo inaendelea kutuaminisha kwamba wanataka usawa. Au wewe unaionaje?
Iko sawa tu. Kutaka, lakini pia sasa usawa ambao maybe tuongelee upande wa Diamond Platnumz kwamba yeye anataka usawa, lakini kwa upande wa Konde Gang
Yes. Hatujui upande wao wanatakaje.
kwa sababu hii ni kitu kikubwa sana. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana.
So
Ameposti kazi yako. By the way, tuangalie tu haraka haraka lini ameposti kazi ya mtu kwa mara mwisho.
haja
Kwa haraka haraka tukiangalia mara mwisho alimposti nani yule?
post. Kazi ya Lava Lava.
Lavalava ile kuyo na Meja Kunta.
Na Meja Kunta.
Akaja akaposti ya Swali yule wa Marekani.
Of course.
Lakini ukiachana na hivyo, Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana kazi za watoto wake tofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Which huyu Konde Boy hayuko WCB sasa hivi. Diamond amechukua time ameposti, lakini mimi sijakutana na comment ya
Kwa hiyo ni kitu kimekuuma.
akijaniuma. Tunaongelea usawa, maybe nilikuwa nasema kwamba kama ni usawa tunaongelea hapa, Monde anajaribu kuweka sawa, lakini huenda mtoto wake ataki, kwa sababu tungekutana na comment ya Konde Boy hapa, da big bro, asante sana kwa sababu watu waliopita hapa ni wengi sana, na usiniambie na kuna kwa bahati nzuri Chibu alimtagi angekuwa yeah, kwa sijui, lakini pia hiyo pia ina make sense.
Hataki. Kuweka sawa kabisa.
Yeye kuweka usawa ni kitu kizuri, lakini pia ni wanasema maturity. Diamond ameonyesha is bigger, is big, na amekuwa na hivi vitu vingine wawaachie watu wengine, kwamba kama nitaendelea kuwashindanisha washindanishe kufanyeje, lakini mimi I got love for Konde Boy, he is my kid, yeah, I got love for Konde Gang, yeah, you know what it is, yeah.
Kukua. I got love for Konde Gang. Yeah, kubwa. Kwenye point ya kwamba Diamond ameonyesha kukua, I take it. Kwa sababu pia sidhani kama mkubwa huwaga anagombana na mtoto.
No, alafu watoto ndo waga tunakunja.
Yaani tukubali tukatae, Harmonize ni mtoto wa Diamond.
Yeah.
Yaani take it or leave it, lakini Harmonize ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo Diamond kuonyesha kwamba mimi sina ugomvi na wewe, it's cool. Lakini pia kwenye uzinduzi, Mkogoti telling you, kwenye uzinduzi huu wa album Diva The Bawse kutokea Clouds FM alipata nafasi ya kumuuliza Diamond swali, I mean kumuuliza Harmonize swali, na alimuuliza kwamba deni umemaliza?
Yes.
Na jibu la Harmonize likawa, naishukuru sana management yangu ya Wasafi, management yangu ya mwanzo, management yangu ya zamani, kwa sababu walitumia busara sana kuniruhusu nilipe kidogo kidogo. Kwa hiyo inaendelea kuonyesha kwamba these guys were not that much wana ugomvi wa kuwafanya wasiongee. Ilikuwa ina kwamba sawa unataka kuondoka lakini ondoka kwa hivi na hivi na hivi, yani walikuwa wanaongea. Kwa hiyo maybe
Ujue ni in fact nikwambie kwamba lebo ya WCB imeonyesha kitu kikubwa sana. Yaani imeonyesha kukua sana, kwa sababu tukikumbuka kama mtu kama Kiss Daniel wakati anaondoka G Worldwide mpaka jina
Walinyang'anya mpaka jina kwamba wewe unaitwa Kiss Daniel na hili ni jina letu tulikupa, leta.
tunachukua, na nafikiri pia walichukua hadi YouTube account yake, lakini Diamond Platnumz walikaa kwenye makubaliano vizuri, akaachiwa jina, akaachiwa YouTube channel.
So far hizo ndo sorry, ni point ambazo tumezitoa mitandaoni na tumechanganya na mawazo yetu pia, tukaona tukae chini na wewe kupitia Daily Dose tujadiliane.
Sure.
Wewe umeonaje? Anyways, una nafasi pia ya kutuambia wewe binafsi unadhani comment yako ni nini kwamba Diamond amemposti ni kwa sababu gani? Unaweza ukashusha hapo comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, umeelewa? Na sisi tukapita nayo tu kama kawaida, tukaelewa chenye ulikuwa unataka kukisema, alafu tutakiweka vizuri sana tena kwenye kukaa chini na wewe Mkogoto. Mimi niseme asante sana kwa kufika kwenye Daily Dose mwanangu.
Appreciate my brother.
Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater. Nilikuwa na Mkogoti up on this one. Credits comment behind the camera, huyu jamaa anaitwa Eid.
Mula. Chekiana na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia SamMisago. Twitter tunatumia SamMisago TV na Facebook tunatumia SamMisago. Subscribe YouTube channel yetu sasa hivi kuzienjoy kali zaidi. Kwa details kuhusiana na mimi, ni check kupitia page yangu ya Instagram natumia Danzo TZ, Mkogoti anatumia Mkogoti the same MKOGOTY. Mimi naitwa Danzo, huyu hapa ni Mkogoti.
Yeah.
See you next time.